Tamu wa pesa leo. Jamani.
Mke wangu, yaani kusharudi.
Eh,
Yaani mke wangu, mbona hela mingi hivi?
ah, punguza.
Jamani, niambie hela zote hizo umezipata wapi?
Ah, hey, achana na mimi, nacheza na mimi.
Mm.
Yaani kufika sokoni pa customer. Ah, mizigo tayari kaenda. Mzigo ndo kaenda hivi unavyoniona hivi. Hey, nimekuwa jamani, we
Alafu na mimi hata unishiki jamani.
enda utafute huko, kazi ni kulala tu mwanaume mzima.
Mke wangu pesa.
Nauliza nini?
Leo nitaandalia nini basi?
Nitakuandalia kile unachokitaka wewe.
Mm?
Wanikosea.
Sasa kuziguza shida, nauliza nataka chakula alafu
Nakwambia wanikosea, yaani wanitia roho wasiwasi. Pia mimi mwenyewe na wasiwasi, naona nikizitia hapo ndani ya nyumba kuzichukua.
ah, sina tabia hiyo bana. Mimi najua bora ukinipikia tu hapo sima na kuku mimi naila.
Na kuogopa, naona vijimacho vyaangalia hapa mara vyaangalia kule.
Ninashika tu kidogo na mimi pia nifanye afikiri baraka zako.
Sasa ndo kushika nini? Enda utafute, hakuna cha baraka hapa wala Mohamed.
Mke wangu, lakini wewe mzuri jamani.
Ah, wanichekea kupa 50, hebu ondoka hapa.
Nipe hata 100.
Ah, utapata shilingi. Nitakupa mimi mwenyewe najua mahesabu yangu hapa. Usinitie stress. Wewe kazi ni kulalalala tu hapo pale. Nyayo. Yaani nakaa mpaka naota nina pesa. Jamani. Tena nitapata, nitawahi pata kweli?
Mm.
Ndoto tu.
Ndoto gani hiyo?
Naona tu nina pesa nyingi.
Pesa? Ah, sije kwa umaskini kweli, maana yale ambayo tumeyapitia yametutosha bana.
Mimi naota tu niko na pesa, naamka sina huko shughulini.
Sawa, usijali, labda Mungu atatupatia, maanake hata mimi nilikuwa nafikiria kutoka niende kule nje kajaribu kuongea na marafiki zangu, nione kama nitapata kitu angalau jioni nikija nije na unga.
Ni sawa, lakini sio ndoto.
Mm.
Maana kama nikitembea nitaokota.
Usijali, nitapata pesa. Acha mimi kama rafiki yangu sawa.
Aya, sawa, urudi kwa wakati.
Sawa, pamoja.
Poa.
Vipi bwana? Yaani nimekutafuta wewe kukaa karibu karibu. Huku mafichoni.
Hapo ndo maskani kwangu bana.
Niambie lakini.
Hali shwari kabisa.
Ndio. Ah bwana, hali si nzuri kwangu nakwambia. Hali si nzuri kabisa.
Nini kaka?
Maisha yamekuwa magumu. Nimetoka kazini. Maisha yamekuwa magumu.
Mimi naona
Wewe maana naona hapa mambo mazuri, choma hapa. Kazi ya kupelekaje?
kazi inapeleka hivi hivi, lakini pia tunashughulikia ndogo ndogo. Alhamdulillah.
Sasa bwana kakangu, mimi nimekuja na jambo langu. Nataka uniazime na 5,000. Maana kule nyumbani bwana shemeji yako anapata matatizo sana. Yaani hata hela za kununua unga sina.
Nataka kunifikiria vibaya wewe. Kama umeniambia mapema hivyo nijipange pange kidogo, unajua vyako tena mbali. Lakini kwa kuwa umeniambia na umeniambia kuwa una shida, usijali kaka, mimi kile nilicho nacho nitakusaidia.
Nitashukuru kakangu, maana
Hali imekuwa ngumu na kuambia jana, mimi shemeji yako amelala njaa, hata fedha alikuwa anaota na hela mingi, kumbe umafikisho tu bwana. Kwambia hali imekuwa ngumu, yangu watu wafikirie. Mimi nitashukuru ile utakaonipa tu bwana.
Walio wazi kabisa. Ikumbuke anazungumza naomba kwa sababu pesa sana kutoka saa chini. Kumbuka tuko na bidhaa hapa ambazo tunazipata kwenye poa kabisa, ikiwa ni bei ofa kali.
Sasa hapa tatu tatu hizi
Punguza chini ndugu mwananchi, kuangalia lakini kuchukua tumeelewana pale bwana.
upige hivyo kama tatu kama kesho kutwa.
Vile vile tuko na bidhaa nyingi sana hizi ni baadhi ya bidhaa ambazo tuko nazo.
Sawa, mimi nitashukuru sana, nashukuru kabisa.
Unapoingia katika mtandao pale katika